Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 28 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Ijumaa ya tarehe 12 mwezi wa 5 2023, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvushooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi kwa sababu bado Simba yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, huku Ruvushooting wakiwa wanaburuza mkia. Kwa hiyo ni muda wao sasa wa kwenda kucheza hizi mechi ambazo zimesalia kibingwa ili waweze kusogea angalau kuto kushuka daraja. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao unakwenda kuzikutanisha timu zenye mizani tofauti, moja ikipigania kuto kushuka daraja, nyingine ikipigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 19, wamedraw mechi 7 na kupoteza mchezo mmoja tu. Simba amefunga magoli 63, yani ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu yote ile ya ligi kuu ya NBC. Simba yeye karuhusu goli 15, kwa maana kwamba goal difference ni goli 48 na Simba ana pointi 64 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Ruvushooting inayoburuza mkia, yani wanakamata nafasi ya 16 wakiwa wamecheza mechi 27, wameshinda mechi 5, wakidraw mechi 5, wakipoteza mechi 17, wakifunga magoli 18 na wao kuruhusu mabao 36, kwa maana kwamba Ruvushooting wanadaiwa goli 18, wana alama 20 zinazowafanya kuburuza mkia kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona head to head, yani historia ya timu hizi zimeweza kukutana mara 13. Katika mara 13 hizo Simba ameshinda mara 11, draw ikiwa ni mara moja, Ruvushooting akishinda mara moja. Na mchezo wa mwisho walikutana katika uwanja wa Mkapa, Simba akiwa ugenini aliweza kushinda bao 4-0, bao zikifungwa goli 3 na John Bocco, yani hat-trick, moja likifungwa na Kapombe. Mchezo uliochezwa tarehe 19 mwezi wa 11 2022 ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kuifunga Ruvushooting Barcelona ya Bongo na kurudisha heshima ya mnyama ile ambayo imeweza kupotea kwa sasa, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba kwa sasa inapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo waunge kwa kuwasapoti kwa kucomment hapo ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kisha tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Hata kama hivyo vipi, wewe utaendelea kuwa ni mnyama. Kwa hiyo nenda eneo la comment hapo ka comment. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Ruvushooting, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu mbalimbali. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Sadio Kanouté ambaye kwa upande mwingine aliweza kupewa red card katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam. Kwa hiyo kikanuni atakwenda kukosa mchezo mmoja huu kwa sababu alipewa njano mbili kisha red card. Kwa hiyo Kanouté atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuwa na red card. Lakini kwa upande wa wachezaji wenye majeraha, wa kwanza ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Aishi Manula, golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu ya kuuguza majeraha ya nyonga. Mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri Jenerali. Mchezaji huyu tunaona naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye kwa upande mwingine aliweza kupata majeraha ya bega wakati akiwa mazoezini. Kwa hiyo naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvushooting. Kwa sasa Moses Phiri anajiandaa kwa ajili ya msimu mpya, lakini the rest waliobakia wote wako tayari, ni kocha tu kuweza kuchagua wachezaji wake ambao wanaona Watafaa katika mchezo huu, lakini wachezaji watatu ndio watakaokosekana kwa sababu mbalimbali ambazo tumeweza kukuambia, bila kumsahau Mohamed Ouattara Momo, naye pia huenda akapatikana ama asipatikane kwa sababu naye pia ametoka katika majeraha. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine bado hajakuwa katika ile fitness yake 100%. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni 50-50 kucheza ama kuto kucheza.